Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Tuchukue swali la mwisho.
Swali la mwisho mzee
Ah, huko sasa hivi kwa sababu tulitoa hapa katikati.
ana swali hapa.
Dada gani? Mwanamke sasa hivi.
Yeah.
Mimi swali langu ni hivi. Wewe ni msanii mkubwa. Sasa hivi kuna mkanganyiko wa ugomvi kati wa kuonekana kama kuna ugomvi kati ya timu Kiba na timu Mondi. Ili Watanzania waamini kwamba we hauna ugomvi na timu Mondi, utawaelewesha vipi au wa kuamini kwamba sasa hivi wewe hauna ugomvi na mnaishi kwa amani?
Sina. Jina lako nani?
Regina.
Si nimepokea penseli hapo hujaona? Ah, hatuna ugomvi.
Yaani hapo unaposema hivi umepokea penseli, itamaanisha kwamba ile kauli uliongea hivi mtu penseli ilipotea. Kwa hiyo walikuibia, kuna kitu, kuna pale inaonyesha kuna kitu ambacho sisi kama mashabiki hatukielewi.
Ndio maana nilisema nimeshajibu ile swali ili msirudie. Mwanzo nilisema nilijibu kwa sababu watu wasirudie, kwa sababu na imani kabisa kwamba hili ndio swali ambalo linasubiriwa.
Okay. Hilo lishaeleweka.
Si ndio?
Jamani, asanteni sana. Muda tuko nje ya muda, kuna vitu vingi vya kuendelea. Haya, sikiza basi. Okay. Nitatoa nafasi mbili za mwisho. Naomba nimpe mzee hapa nafasi kwa sababu sasa kutoka Zanzibar.
Mzee moja moja katoka Zanzibar na pale haya.
Alafu tutapata na upande mwingine mmoja.
Mzee anasema
Naitwa Rashid Alfan. Katika hizi program zako unazofanya,
Yeah.
yeah?
je, hizi program unazofanya itawahusisha Wazanzibari?
Shakuelewa.
Yes. Nice. Hassan, unaitwa Hassan?
Naitwa Rashid.
Bwana Rashid anauliza, bwana tusikizane. Bwana Rashid anauliza kwamba katika hii program ambayo imefanya ya Alikiba Unforgettable itawahusisha na Wazanzibari? Umeelewa?
Yes, definitely.
Swali zuri sana. Alikiba Unforgettable ni tour ambayo tumeona sisi wenyewe tufanye. First of all, ningependa kufungua milango ya makampuni mbalimbali ambayo yataweza kuparticipate katika hii Alikiba Unforgettable. Iko wazi. Umeelewa? Iko wazi. Mzee, sisi tulitaka kwenda kufanya katika mikoa ambayo watu wataweza watu ambao na sijui niweke vipi, lakini Zanzibar tulikuwa tumeiweka katika, kwa sababu tunafanya times 2. Tunaanza mwaka huu na Ngwe ambayo itakayofuata Zanzibar tutafika, na Zanzibar ni sehemu yangu ambayo of course ya utalii na naendaga sana. Kwa hiyo lazima tufike Zanzibar, lakini tunafanya times 2. Tunaanza na bara alafu tunafuata Zanzibar. Hilo swala lako hilo sio na wasiwasi, hilo litafika. Ila kiukweli ningependa kuwajulisha kabisa kama makampuni yote yanakaribishwa kuja katika kuparticipate na sisi katika hili. Mambo yote yako wazi kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na jamii.
Samani kidogo kwa sababu tuko live TV na muda umeenda sana. Tungeomba radhi, maswali haya yanatosha. Sasa of course yes. Maswali yameshaulizwa.
Enough, wacha tufunge kwanza.
Yes, alafu tutaulizana kama kuna maswali mengine na nini ili tupate kwenda na muda.
Wacha tufunge.
Unaweza kwenda kupumzika.
Sawa sawa.
Sasa ningependa kumuita mwakilishi kutoka East Africa TV na East Africa Radio, Grayson Gideon. Huyu naye ni producer wa Planet Bongo ya East Africa Radio ambayo inaruka Jumatatu mpaka Ijumaa saa